Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Zari the Boss Lady na mdada huyo tajiri mmoja kutoka huko Marekani. Dada huyu ni Mtanzania. Dada huyu ni Mtanzania lakini ameolewa huko Marekani. Makazi yake ni Marekani. Zari the Boss Lady ni Mganda lakini makazi yake ni South Africa. Wadada hawa wote wana pesa, yani pesa ipo, maokoto yapo ya kutosha. Kama mnavyomfahamu Zari the Boss Lady kwenye upande wa pesa yupo vizuri, lakini na mdada huyu ambaye ni Mtanzania ambaye ameolewa huko Marekani, pesa na yeye ipo ya kutosha kama ilivyokuwa tu kwa Zari the Boss Lady. Sijui Zari the Boss Lady tuseme ya kwamba ameoa au ameolewa, ila acha tuende na hii ya kwamba ameolewa huko South Africa. Sasa Juma Lokole yeye baada ya kuposti picha hii ya mabosi hawa wawili kati ya Zari the Boss Lady na Doreen ambaye ni mdada ambaye ameolewa huko Marekani, ni Mtanzania, lakini amekuja akatia neno lake akisema kwamba wote hawa wana pesa, yani Zari the Boss Lady na mdada huyu wana pesa za kutosha. Mmoja anakaa South Africa ambaye ni Zari the Boss Lady, na mwingine anaishi huko USA, anakaa Marekani, ambaye ni mdada huyo. Akaendelea kwa kusema kwamba ukipewa mwaliko utakimbilia kwa nani? Kisha akaweka emoji za kucheka. Je, ukipewa mwaliko kati ya Zari the Boss Lady na mdada huyu ambaye ni Mtanzania anayeishi huko Marekani, tajiri mmoja kutoka huko Marekani, utakimbilia kwa nani ukiendapo ukibahatika kupewa mwaliko na wadada hawa wawili? Juma Lokole amekuja akatia neno lake kwenye picha hii, lakini walimwengu na wao hawakumwacha salama, wamekuja wakaandika maoni yao mengi sana kuhusiana na hiki kinachoendelea baada tu ya Juma Lokole kuweza kuandika moja ya caption safi kabisa hiyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tusiyemjua huyo mwingine tukusanyike hapa tufanye maombi ya dharura. Anaitwa Doreen huyo. Tusiyemjua huyo mwingine tukusanyike hapa tufanye maombi ya dharura. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba maombi yaanze saa ngapi? Maana mimi sitalala mpaka maombi yafanyike. Je, maombi yanaanza saa ngapi ya watu ambao hawamfahamu mdada huyu ambaye ni Mtanzania anaishi Marekani, ameolewa huko Marekani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari pesa hana. Oh, Zari pesa hana. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo wewe una pesa kumshinda Zari? Akaweka emoji za kucheka. Akaja akamjibu akasema kwamba sina. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba oh, haya sawa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Yesu huwa hayupo kwa watu wenye Yesu huwa hayupo kwa watu wenye wivu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Yesu hakai kwa watu wenye roho za kimaskini. Yesu hayupo kwa watu wenye wivu, lakini akamjibu Yesu hakai kwa watu wenye roho za kimaskini. Kazi kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba usimfananishe Zari na watu ambao hawajulikani. Usimfananishe Zarina na watu ambao hawajulikani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani huyo mwingine nani? Sisi wengine hatumjui, tunaishi huku Mtwara. Huyo mwingine ni nani? Doreen huyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba USA moja hiyo siwezi enda kwa malikia wa sajari. Naambiwa yeye ataenda zake USA. Huyo anaitwa Sofia Ameloa. Anakwambia yeye ataenda zake kwa Mtanzania mwenzake, hawezi kwenda kwa tajiri wa sajari ambaye ni Zari the Boss Lady. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sidhani kama na yeye anataka mtu kama wewe uende kwake. Sifikirii kama Zari the Boss Lady anataka na wewe Sofia uende kwake. Lakini huyu hapa akaja akamjibu Sofia Ameloa akasema kwamba mpaka ulienda DX, mpaka ualikwe DX.
Utakuwa umefanya kazi kubwa sana. Una chuki mno na roho mbaya. Hii dunia hatuishi hivyo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari tutapotezana airport. Zari tutapotezana airport. Nasikia live hayupo hivyo. Unaambiwa Zari the boss lady, ukikutana naye live lazima umsahau, kwa sababu unavyomwona kwenye picha na alivyo live ni vitu viwili tofauti kabisa. Akaweka emoji za kucheka. Ni Michael Jackson aliyechangamka. Unaambiwa surgery zimemfanya abadilike sana, awe Michael Jackson aliyechangamka. Lakini nitaenda kwa mzee wa matashtiti Queen, Drama Queen Zari the Boss Lady. Ataenda kwa mzee wa matashtiti Drama Queen ambaye ni Zari the Boss Lady. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari ni mmoja tu jamani, mimi nikikaribishwa na Zari mimi nitaenda kwa Zari kwa sababu Zari ni mtu safi sana. Hebu tazama hata alivyomkaribisha Tanasha Donna Oketch. Alimjali, aliishi naye kama ndugu yake, kumbe alikuwa ni mke mwenza. Zari kaanza kumisi sana. Zari anaweza kukumisi na ameweza kuishi kama ndugu. Zari ana roho safi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Juma, unapajua USA wewe? Sema haina haja ya kujibu, siwezi pewa mwaliko hata wa Uganda. Naambiwa Juma, unapajua USA wewe? Sema siwezi kujibu kwa sababu siwezi pewa hata mwaliko wa Uganda. Jamani, hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.